Viongozi wa halmashauri za wilaya nchini wakiwemo wakurugenzi na wakuu wa idara wameonywa kuacha tabia ya kutumia muda mwingi wa saa za kazi kwa shughuli zao binafsi badala ya kuwahudumia wananchi. Mwandishi wetu James Paul anaripoti.
Kamati ya Bunge ya Hesabu ya Serikali za Mitaa baada ya kutoridhika na taarifa ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Moshi mwaka 2008 2009. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Idi Azan amesema viongozi wa aina hiyo hatavumilia kuanzia sasa, na kwamba ambaye hayuko tayari kufanya kazi za serikali kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi yake.
Kamati haitatembelea miradi yenu ya maendeleo. Tumeona hakuna sababu ya kuitembelea miradi hiyo kwa sababu haina michanganuo na mahesabu yenu kwenye vitabu hayako sawa. Kwa hiyo badala ya kwenda kuikagua, tutakwenda kuitembelea kwa maana ya kuiona tu, na sisi tunataka kukagua tuone kitu gani kimefanyika.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Agostino Mrema amewataka madiwani nchini kuiga mfano baadhi ya madiwani wa halmashauri ya Rombo ambalo lilichukua hatua baada ya kugundua ubadhirifu wa fedha.
Wafuatilie. Unaona Rombo ni wasifu sana madiwani wa Rombo. Baada ya kuona mchezo unaofanyika kama huu hapa, mahesabu hakuna. Watu wako ofisi wanalipa posho. Yaani kwa mwaka mmoja kule Rombo miaka si miwili wameweza kutumia mafuta milioni 190. Milioni 190 inatisha.
Akichangia hoja hiyo, wajumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Godfrey Zambi na Mheshimiwa Kufuru Mtikiri wamesema hali hiyo imeonyesha fedha nyingi zinazotolewa hazitumiki ipasavyo kwa maendeleo ya wananchi kama ilivyokusudiwa na serikali.
Maoni yangu ni kuzingatia ushauri wa kamati ya Bunge na pengine kuharakisha pia kupeleka hizo ripoti kwa staili ambayo imeelekezwa.
Kutoka halmashauri ya wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul wa ITV.
Familia mbili zimenusurika kifo baada ya nyumba yao waliokuwa wakiishi katika mtaa wa Kikwetu Magomeni jijini Dar es Salaam kuteketezwa na moto mkubwa. Tupate taarifa zaidi.
Huo ulioanza majira saa 12 jioni ukiwa umeanzia katika chumba cha kulala watoto cha Bwana Mbuya Munga ambaye ni mpangaji wa nyumba hiyo, kabla ya kusambaa katika vyumba vingine, huku baadhi ya wapangaji hawakuwepo wakati wa tukio hilo na kusababisha majirani kuanza zoezi la kusaidia kuzima moto huo kwa kutumia vifaa duni ikiwemo ndoo na mchanga ambao hawakuzaa matunda. Katika tukio hilo ambalo halikusababisha kifo, wananchi waliofika kutoa msaada walifanikiwa kuokoa vitu vichache huku vingine vikiteketea kabisa kabla ya kikosi cha jeshi la zimamoto kufika na kufanikiwa kuzima moto huo ambao ulikuwa ukihatarisha maisha na nyumba zilizo jirani na eneo hilo. Jeshi la zimamoto limekuwa likilalamikia kutotolewa taarifa mapema na miundombinu mibovu ikiwemo kukosekana kwa maji jirani na eneo la tukio inayokidhi mahitaji ya magari yao, huku wananchi wakilalamikia kuchelewa kwa jeshi hilo katika maeneo ya matukio.
Rais Jakaya Kikwete amerejea nyumbani kutoka kwenye ziara ya kikazi mjini Addis Ababa, Ethiopia. Rais Kikwete aliondoka Jumatano wiki hii kwenda Ethiopia ili kujiunga na marais wenzake wa Afrika ambao wamepewa jukumu la kutafuta suluhu katika mgogoro wa kisiasa wa nchi ya Afrika Magharibi ya Ivory Coast. Mjini Addis Ababa, Rais Kikwete alijiunga na marais kutoka Afrika Kusini, Chad, Mauritania na Burkina Faso kuendelea na jitihada za kutafuta jinsi ya kurejesha amani na demokrasia katika Ivory Coast. Mzozo wa Ivory Coast ulilipuka kufuatia matokeo ya raundi ya pili ya uchaguzi mkuu wa rais nchini humo Novemba 28 mwaka jana. Katika matokeo hayo, tume ya uchaguzi ya Ivory Coast ilimtangaza aliyepata kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Alassane Ouattara kuwa mshindi, lakini siku 4 baadaye baraza la katiba ya nchi hiyo lilibatilisha matokeo hayo kwa kufuata matokeo ya kura 600,000 katika majimbo 7 ya kaskazini mwa nchi ambako ndiko ngome ya Mheshimiwa Ouattara. Badala yake baraza hilo lilimtangaza aliyekuwa anatetea kiti chake Mheshimiwa Laurent Gbagbo kuwa mshindi. Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipima joto lililokuwa linauliza matatizo ya miundombinu ya reli, je, yanapewa uzito katika kuyapatia ufumbuzi?
Reli haya kwenye miundombinu serikali bado imesinzia, na serikali huenda inajuta kwa makosa aliyofanya kwenye kubinafsisha, kwa sababu sasa hivi inashindikana. Mimi kwa upeo wangu Kwa sababu majengo wameuza, vitu vingi wameuza. Sasa inashindwa kurudisha ile reli ya zamani ambayo ya Nyerere ilikuwa inatupeleka kwa kila siku, reli ipo.
Mimi niseme hapana. Niseme hapana kwamba viongozi wetu upewa kuwafanyia ufumbuzi tatizo la reli limewashinda. Kwa sababu tatizo hili halijaanza jana wala juzi, limeanza kitambo sana. Zamani ilikuwa tunasafiri tunakwenda Tanga na treni tunarudi, lakini sasa hivi Tanga treni hakuna. Majengo ya wafanyakazi sasa hivi hayapo, ubora wa treni zenyewe umekufa. Kwa hiyo hakuna jipya litakalofanya kusema labda tunabinafsisha likapatikana ufumbuzi wa kina, hakuna. Sisi watu wa Kigoma, uendaji wetu wa Kigoma nakuwa wa mashaka, tunakaa njiani siku 9, tunafanya matatizo makubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tu uboreshaji wa treni sasa hivi umewashinda.
Sema kweli uzito haupewi, kwa sababu kama uzito ungekuwa unapewa tangu tumeanza kupata matatizo ya reli mpaka hivi leo tayari tungeshapata jibu, lakini kila kiongozi anayekuja anakaa kumaliza wakati wake, anaondoka, matatizo anaacha kama kawaida. Kwa hiyo swala lilokuwepo hapa ni kutafuta mwekezaji ambaye atakuwa ni wa uhakika, atakayefuata taratibu zote za serikali na watu waliokuwa na uchungu wa nchi, kwamba sisi wachungu wa nchi, wananchi lazima wapate starehe kwa njia ya reli, basi watafanya vizuri.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wanajibu swali letu la kipima joto lililokuwa linauliza matatizo ya miundombinu ya reli, je, yanapewa uzito katika kuyapatia ufumbuzi? Mimi naitwa Ahmed Segule na kurejesha moja kwa moja kwa watangazaji wetu walio studio, wao wana matokeo zaidi haya.
Asante Ahmed Segule. Hapa studio, asilimia 71 ya waliopiga kura kujibu swali la kipima joto lililohoji matatizo ya miundombinu ya reli, je, yanapewa uzito unaostahili kuyapatia ufumbuzi, wamesema hapana. Kwa upande mwingine, asilimia 17 wamesema hawajui, wakati asilimia 12 wamesema ndio. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutaletea habari za Afrika Mashariki.